Hujambo mtoto wa Mungu na karibu sana tena katika siku hii ya leo ya uchambuzi wa neno la Nyasaye. Ninatumai wewe u mzima na wabuheri wa afya. Licha ya kwamba kuna kijibaridi baridi, maisha yanabadilika hapa na pale, mwezi wa Julai ndio huu. Mungu ni mwema, ametubariki tuweze kuingia katika shule ya kuchanganua neno hili. Basi kabla tuweze kuingia katika kuchanganua, namkaribisha Mwalimu Jones tuweke mbele za Mungu kupitia ombi. Karibu sana.
Hebu tuamini na tuombe. Muumba wa mbingu na nchi, uliye na ambaye uko na ambaye utakuwa, tunakuomba wakati huu ujidhihirishe kwetu na kwa mtazamaji, ili tuweze kusoma pamoja neno hili ambalo litatugeusha na kuyeyusha mioyo yetu. Ili ni ombi letu, ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Asante.
Amen.
Amina. Asante. Kwa kweli Mungu amekubali sana tuwe na walimu hawa ili tuweze kuendeleza neno hili. Mwalimu Jones, salamu kwa mtazamaji.
Asante. Mpenzi mtazamaji, Mungu anakupenda na kuomba nikusalamie. Ujambo? Mungu akubariki.
Naamini umesalimika. Pamoja nami pia ni mwelekezi, ni mchanganuzi Jeremy Shaban.
Na kusalimu mahali popote ulipo, nikukaribisha katika kipindi cha siku ya leo ambayo ni Sabato. Tena kusalimu hujambo.
Naamini pia umepokea hizo salamu. Nami ni mwelekezi Kanari Zakari, ninakushukuru umekuwa nasi. Mungu akubariki sana. Bado tungali kwenye mitandao ya kijamii Facebook, YouTube na Twitter, ukitutafuta tunaweza kupatikana hata WhatsApp zetu huku tu tupo.
Inaitwa Twitter.
Karibu sana. Tumeingia katika kuangalia kitabu hiki cha Mungu kwa njia tofauti nyingine. Yaani tunashuhudia na tunatengeza marafiki kwa faida ya mbingu. Karibu sana. Leo tunaangalia mashahidi wazuri. Wewe ni shahidi sampuli gani? Unajua katika dunia hii wapo mashahidi tu wa uongo, wanaweza kukuletea
Watakuletea habari ya uongo.
Sasa tutaangalia mashahidi wazuri na uwezo wa ushuhuda wa kibinafsi. Ninaamini kwamba kila mmoja wetu ana ushuhuda. Walimu, tunapoingia katika utangulizi tu wa leseni hii, ningependa tuweze kusema jambo hili. Nimesikia watu wengi wakisema kuhusu Yesu, jamani ni mzuri, Yesu anaponya, Yesu ni analeta amani.
Personal savior.
Lakini niruhusu niweze kusoma neno hili ili mtazamaji aweze kuenda pamoja nasi. Tusome Zaburi 34 aya yake ni ya 8 ili tuweze kuchanganua. Zaburi 34 aya yake ni ya 8. Inasema hivi: onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Onjeni, onja. Swali, unaweza kunionjea mwalimu?
Unajua mwalimu, unapokutana na Yesu, kwanza kitabu kinasema Yesu ndiye mkate.
Naam. Ehe, wa uzima.
Mkate wa uzima. Basi unapokutana na huyu Yesu, amefananishwa kwamba yeye ndiye mkate wa uzima. Mkate unapokula ni tamu. Unahisi ikiteremka mpaka kwa tumbo.
Mwalimu, swali, wewe ukila mkate mimi nitaishi utamu?
Uliza. Sasa sikiza, huyu Yesu
Ehe.
ni mkate wa kila mtu. Anatosha kila mtu. Ndio maana yake tunasema muonje. Wale wa zamani walimuonja. Pia nasi tunaweza muonja. Na unaonja namna gani? Kutokana na neno, maana yake yeye ndiye neno.
Mwalimu Shaban.
Naam.
Sasa bado ningali nauliza hilo swali.
Uliza.
Wewe ukionja chakula, mimi nitahisi utamu?
Hautaweza kuhisi utamu.
Nani atahisi utamu?
Mimi mwenyewe nilionja ule kwa sababu natoa ushuhuda ndani yangu.
Mwenye amekula.
Na kwa hivyo nikitaka kujua kweli ni tamu nifanyeje mie?
Basi lazima ule na wewe pia uhisi ule utamu vile nilivyohisi ule
Ukule.
Sasa tunakualika, njoo muonje huyu Yesu tunayemhubiri, ili
utamu.
Amina.
kwamba uwe ni shahidi mzuri. Sasa walimu, ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume 4:20 aya hii ya Mwalimu Shaban, umefika pale, yasemaje?
Kabisa. Naam. Inasema, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Sisi hatuwezi kuacha, hata sisi tulioko hapa hatuwezi kuacha mtazamaji kunena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Sisi hawa.
Sasa ninaomba tuende taratibu. Mambo haya tuliyoyaona na kuyasikia. Je, kuna watu katika mtazamo wa neno hili walioyaona na kuyasikia? Kabla tuzamie hapa, tuende Luka 1. Yaani nataka nikulete mpenzi mtazamaji ili ujue kuna kuona na kusikia na kuna kukaa tu.
Na kusikia kabisa. Luka 1
Luka 1:1, soma mwalimu.
inasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona
Nasemaje? Aya ya pili. Wenye kufanya nini?
Kuona, aone.
Kwa hivyo shahidi lazima afanye nini?
aone.
Asante, endelea.
Na watumishi wa lile neno tokea mwanzo, nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia ushahidi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale yaliyofundishwa
Kwa hivyo mambo haya Luka anasema waliyaona, wakashuhudia, sasa na yanakili kwa faida yetu sisi.
Ndio.
sisi.
Sasa ili sisi tusikie.
Ili sisi tusikie.
Kwa hivyo kumbe kuna kuona, uwe shahidi mzuri lazima mwanzo unasema kwa hakika nilikuwepo, maneno nitakayoyasema ni ya kweli, nilishuhudia, nilisikia.
Uone. Ni ya kweli. Ndio.
Naam, naam,
Halo walimu. Kwa hivyo ili uwe shahidi basi tuendelee. Kwa muktadha wa fungu kuu mwalimu.
Asante. Hao ni wanaume wawili, anaitwa Yohana na Petero. Hawa walikuwa wanahubiri kwa jina la Yesu, na wamehubiri takriban watu 3,000 wakabatizwa siku ya kwanza. Petero naye huyo ndiye alikuwa anahubiri. Kama ni wale ambao walikuwa wanatembea na kufanya biashara Yerusalemu, hata kutoka hapo Uhabeshi wakaenda Yerusalemu, wote walipata huo ushuhuda, wakaamini na wakabatizwa. Ikafika watu 5,000. Ala, Wafarisayo wakasema hao watu wamekuwa si wazuri.
Kwa hivyo wakawaambia watulie.
Wakaambiwa watulie, wakasema sasa tufanye kitu kimoja. Tutawakanya hao watu wasije wakahubiri katika jina hilo. Maana yake inakaa katika jina hili ndio inaleta maneno, inaleta maneno, watu wanaamini.
Ndio inaleta mwanga hivi. Wanapindua ulimwengu juu chini.
Na ni jina ya Yesu, si jina lingine, ni jina ya Yesu.
Mwalimu.
Wakapelekwa mbele ya Farisayo. Wakaambiwa sasa nyinyi sikizeni, kuanzia leo msihubiri kwa hiyo jina ya Yesu, msihubiri kabisa. Ndio wakasema hiyo hadithi, wakasema sasa msikize, hatutaweza kunyamaza kwa mambo yenye tulishuhudia, tuliona na tukafanya
Kunyamaza.
na
nini?
Tukasikia.
kusikia
Tukasikia. Unajua jamaa wametembea na Yesu miaka 3 bwana.
Kwa hivyo mwalimu, hapa ni kwamba ukisikia na kuona mambo Yesu amekutendea, utanyamaza mwalimu?
Hautanyamaza.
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 Swali la mwisho katika kitengo hicho naomba kuuliza mwalimu Shaban.
Naam, naam.
Sasa mimi nikitoa ushuhuda, wewe unaweza kupinga?
Wajua kile ambacho umekishuhudia na kukiona na kiko ndani yako, itakuwa ni vigumu sana mimi kuweza kukanusha, kwa sababu ulishuhudia na ukaona, na unachokiongea unaongea ukiwa na ujuzi juu ya kile ulichokiona, una uhakika kabisa.
Kwa nini? Una uhakika?
Sasa ilikuwa ni vigumu kwa wale wazee kuweza kupinga, kwa sababu hawa wanaume wametembea na Yesu kwa miaka 3.5, wakajua uzuri wa Yesu, wakabadilishwa, wakawa watu ambao wamemfahamu Kristo ndani na nje. Sasa wanapofanya ishara zao pale, ziliwavutia wale watu wengi, wakajua kumbe Yesu huyu, vile ambavyo Saburi ametuambia, muonjeni utamu wa nani? Wa Yesu.
Asante mwalimu. Sasa kuna mashahidi ambao sidhani kama wanaweza kutarajiwa kwa mashahidi.
Naam.
Hata ukienda kule mahakamani, ukiangalia mtu aliyekuja kule unashangaa hata huyu ni shahidi jamani. Mashahidi wasiotarajiwa. Lakini tuache mambo hayo. Sasa walimu, ukienda kule Marko kuna habari nzuri tu iko pale.
Naam.
Kuna kisa ambacho kinanakiliwa Marko 5 aya 15. Sasa mwalimu uweze kusoma. Naomba mwalimu Jones atoe muhtasari wa hiki kisa ili tuweze kusherehesha hawa mashahidi.
Kabisa.
Wacha asome. Umesema asome.
Inasema
Ningependa asisome sasa, atasoma aya 20 tukimalizia.
Haya, wacha nitoe. Basi hapa katika hadithi hii ilikuwa Yesu na jamaa ambaye alikuwa ameshikwa na mapepo. Huyu naye alikuwa anaishi nchi ambaye pale Galilaya inaitwa Dekapoli. Dekapoli maana yake ni kwamba iko na
Dekapoli maana yake nini?
Miji 10.
Miji 10 ambayo imezingira.
Ehe.
Sasa ikaitwa Deka. Deka maana yake ni 10.
Kwa hivyo ina maana watu ni wengi.
Watu ni wengi, ile ni jiji. Ni jiji. Jiji ni kubwa.
Hapo sawa.
Sio ni Swahili inaeleweka, hiyo ni jiji.
Kabisa.
Sasa unapoangalia siku moja ni kwamba watu walikuwa wamemjua huyu ambaye ameshikwa na mapepo, akawa tabia yake kawaida, kichwa imeruka, anakaa kula hata makaburini, anatembea uchi.
Ehe. Natembea.
Ikawa wakakutana na Yesu siku moja. Walipokutana na Yesu, Yesu akatoa yale mapepo. Yesu aliangalia hitaji ya ule mtu, na akawa kweli Yesu akaona ameteseka na anahitaji yale mapepo yaondolewe. Yesu akatoa mapepo. Yesu alipotoa mapepo, yale mapepo yaliingia kwenye nguruwe. Ndio unasikia hadithi habari za nguruwe. Na yale manguruwe wakaingia katika bahari, wakaangukia kule baharini. Huyu mtu ambaye ameondolewa mapepo akapata afya. Mtu ambaye alikuwa amekunjika sura akanenepa, akakuwa mzuri, akakuwa mwenye afya, akakuwa mwenye kupendeza, akatabasamu.
Utamu wa Yesu.
Huyu mtu naye akavaa nguo, akabadilika.
Asante mwalimu.
Utamu wa Yesu.
Sasa huyu mtu ni habari nzuri, alikuwa amepagawa na kwa hivyo ni mtu hafai katika jamii.
Ni habari nzuri, napenda mwalimu.
Kabisa.
Afai.
Watu wakimwona wanamfukuzilia mbali, hata wengine wanaweza kumpiga maana hafai.
Afai.
Sasa mwalimu, watu hao walipomwendea huyu Yesu walipata huyu bwana ameketi, jambo la kwanza, ana akili zake, jambo la pili, amevaa nguo.
Naam.
Nguo mzuri.
Ni mtu ambaye alikuwa amepagawa. Mtu akikutana na Yesu, je, akili inarudi au inapotea?
Akili urudi kwa sababu yeye ndio muumba. Yeye ndio kila kitu. Unapomwona huyu, taswira ya mtu huyu, alikuwa uchi. Alikuwa ni mtu amekosa matumaini. Alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na marafiki. Alikuwa ni mtu alikuwa ametengwa kwa sababu ya yale mapepo alikuwa amemzunguka. Lakini alipokutana na Yesu ambaye ni muumba, alimgeuza, akatoa yale mapepo, akamvisha mavazi, akamrejesha katika hali yake.
Na Yesu.
Ndipo sasa alipoonekana ameketi, wale watu ambao walikuwa wamejitenga naye katika ile hali yake ya kitambo, wakastajabu, wakamkaribia.
Wakastaajabu.
Sasa kumtazama kwanza yule mtu ikawa ni ushuhuda wa kwanza. Ushuhuda wa kwanza, hali yake ya kitambo.
Naona walijua hali yake ya awali.
Ya kitambo.
Sasa akawa yeye peke yake ni ushuhuda, ndiye ana akili, akawa ni ushuhuda kwa hajaongea ili kuhubiria wale watu.
Sasa ana akili.
Ile kukaa tu kistarehe ni
Sasa
Ni
ushuhuda wa kwanza.
walimu, nataka tuchanganue neno hili kwamba mara nyingi pasipo Yesu akili zetu zimechakaa,
ushuhuda wa kwanza
Ni kweli.
kabisa.
akili zetu zimepotea.
Naam.
Lakini tunapokutana na Yesu basi analeta masuala tofauti.
Na Yesu.
Hebu angalia hapa mwalimu.
Naam.
Kwa muhtasari, ukienda kitabu cha Wafilipi 4 aya yake ni ya 8, anasema ikiwapo neno lolote, namalizia tu pale chini, tafakarini, fikirieni kuhusu mambo haya. Kwa hivyo Yesu hubadilisha akili, na hiyo ndiyo sehemu ambayo imeangamiza dunia ya leo. Kweli
Kabisa.
Ni kweli.
ama si kweli?
Ni kweli.
Kwa sababu pasipo na akili timamu huwezi ukatoa ushuhuda.
Huwezi ukatoa.
Na shetani ameteka wapi?
Hapa hapa akilini.
Sasa mwalimu, hebu angalia huyu mtu kule Dekapoli amerejeshewa akili zake.
Akili zake.
Natamani mtazamaji uweze kurejeshewa akili. Sijasema wewe ni pungwani, lakini unapokutana na Yesu
Na Yesu.
Yesu.
anakurejeshea akili ambazo zinastahili kukuongoza. Jambo la kwanza, mavazi. Kuna watu wanatembea bure, hata si kwamba wamepagawa. Hujakutana nao mwalimu,
Wengi, wengi.
Amekutana nao wengi.
lakini ukija kwa Yesu
Anakubadilisha.
Unabadilika.
anakuvika mavazi ya haki.
Unajua siku hizi wanavaa mavazi ambayo ukiangalia hayasitiri mwili.
Kwa hivyo Yesu anakuvika mavazi ya haki. Sasa walimu, nataka tuangalie shahidi huyu ambaye hatukutarajia alifanya mambo gani baada ya kubadilishwa na Yesu.
Mavazi ya heshima.
Hebu mwalimu Jeremy, aya 20
Asoma 20.
Inasema akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli.
inasema nani huyo?
Huyu aliyepagawa.
Ule aliyeshikwa na mapepo.
Ni mambo gani makuu Yesu hadi
Alienda hadi wapi?
Dekapoli.
Dekapoli,
Mji ambao sehemu ambayo ina miji mingapi?
miji 10 Dekapoli.
10.
Aha.
Ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea? Watu wote wakastaajabu.
Endelea mwalimu.
Fungu la 21.
Endelea tupe
Basi
Muktasari.
Ehe.
unapoangalia kila ambacho Yesu alichokitenda kwa huyo mtu, Hapo mbeleni nilikuwa nimesema kuwa walimtazama katika mwili wake vile ulivyobadilika, ukawa ni ushuhuda wa kwanza. Sasa yeye mwenyewe alipoyaona yale Yesu amemwekea ndani yake, akaenda moja kwa moja, hakutumwa na Yesu, moja kwa moja akaenda kuwahubiria yale aliyofanyiwa na Kristo. Watu wakastajabu, wakaona vile ambavyo Kristo amembadilisha kutoka ile hali yake iliyokuwa ya upweke, sasa amemrejeshea katika hali yake ya kutangamana na watu. Taswira ya Yesu ikaonekana mbele ya watu.
Kwa hivyo mwalimu, ina maana kwamba iwapo mtu huyu hangeponywa na kuletewa akili timamu, alafu wewe uliye na akili timamu utumwe katika huo mji ambao ulikuwa ni miji 10, wale watu wa Dekapoli wangekusikia?
10. Hawangekusikia,
Hawangekusikia.
Kwa hivyo wanasikia shahidi ambaye hakutarajiwa.
hakutarajiwa.
Mwalimu, watu wengi ambao walikuwa wabaya wanapokutana na Yesu wanageuka kuwa mashahidi wasiotarajiwa.
Kabisa.
Tupe mifano, labda nikupe tu mfano Zakayo.
Kabisa.
Endelea mwalimu.
Zakayo ni mtu alikuwa mtoa ushuru. Na huyu mtu hakuwa mtu mzuri, alikuwa ameibia watu. Tunaweza sema kama hapa Kenya tunaweza sema ni mtu ya KRA.
Alikuwa mwizi.
Lakini mtu asinichape.
Chunga, chunga we.
Alikuwa ameibia watu mali zao kwa kudanganya kwamba wewe unadaiwa hii, unadaiwa hii, alafu anachukua mali yako. Sasa huyu mtu alipokutana na Yesu, siku ile alikuwa amepanda ile mti mkuyu. Yesu alipokutana na yeye, Zakayo alibadilika. Na alipokula na Yesu jioni hiyo, akatoa ushuhuda. Akasema nitarudishia watu mara 4 wala watu ambao nimewaibia. Hiyo ni mfano mzuri sana.
Naye ni uzao wa Ibrahimu pia.
Wa Ibrahimu.
Kwa hivyo watu wakikutana na Yesu kuna badiliko.
Wanabadilika.
Mwalimu, katika maisha yetu, je, kuna shahidi ambaye hatutarajii ama asiyetarajiwa lakini anaweza kushuhudia upendo wa Nyasaye?
Kabisa, wapo wengi, wapo wengi.
Mfano?
Kuna watu ambao mara nyingi wameingia katika ulevi, na mtu yule mnamuona ametangatanga huku na kule katika ulevi wake, amepitia mengi, huenda amepata kasoro kutokana na ule ulevi. Na yule mtu atakapobadilika, basi akisimama mbele ya watu kutoa ushahidi, maana kila mtu alikuwa akimuona akitembea mitaani katika hali yake ya ulevi, na akibadilika, anapotoa ushahidi, watu wengi hubadilika, kwa sababu walishuhudia wakamuona vile alivyokuwa, na wameshuhudia akibadilika baada ya kumpokea Kristo. Kwa hivyo mifano mingi tunaweza kuitoa. Sio ukiangalia kule nyumbani, kuna watu unaangalia maisha vile walivyokuwa wakiishi katika maisha ya kutotangamana, maisha ya magonjwa kuna kule. Mtu anapokuwa amekutana Kristo, akibadilika, akitoa ushuhuda unakuwa ni wa nguvu sana na kubadilisha watu
Asante. Kwa hivyo sisi kama mashahidi wa Yesu tunastahili kuelezea habari njema ya wokovu kama vile ambavyo tumekutana na Yesu, kile ambacho ametutendea.
kabisa.
Lakini mwalimu, unajua mara nyingi katika ulimwengu wa leo, hata mtazamaji ni shahidi, wapo wengi wanasema yale Yesu amenitendea siwezi kueleza.
Hata wakatunga nyimbo.
Sasa mwalimu Jones, yale Yesu amekutendea makuu ya ajabu, hata wewe huwezi kueleza, labda uweze kueleza.
Yote ambayo Yesu amenitendea. Hakika hata nitaanza kusema jioni hii.
Una uwezo wa kuyasema.
Nitaeleza. Mbona unyamaze kwa mambo makuu ambayo Yesu amekufanyia?
Kwa hivyo hii dhana ya kusema yale Yesu ameeleza siwezi, yale Yesu ametenda siwezi kueleza.
Unajua hiyo ni kukana sasa nguvu ya Yesu. Na ukiona watu hao sana sana hawana hiyo nguvu ambayo Yesu amewapatia. Lakini ukiangalia mtu ambaye amebadilishwa, kwa hakika itabidi aende aseme. Angalia mfano. Sisi zote tunajua kuna ule mama ambaye anakaa pale Eldoret, anaitwa Chebitok. Ule mama huwa anaitwa mama wa chokora. Na kwa kweli ule mama kazi yake si ati ana riziki, ana riziki.
Oh, nimemfahamu yule mama.
Lakini ametenga kiwanja mpaka ameleta watoto wale ambao tunaita chokora wengi sana kwa Kristo. Hata hao watoto wakavalishwa nguo, wakafundishwa, wako kwa shule, wanakula ili wakule vizuri, na wengi wamekuwa mashahidi wa Yesu.
Wanakula.
Amen.
Nakwambia maajabu yamefanyika. Hiyo utasema utaeleza.
Kwa hivyo ni muhimu mpendwa, yawezekana ulikuwa mgonjwa, Yesu amekuponya. Utafunga kinywa Utasimama na kusema kwa hakika nilikuwa mgonjwa, Yesu ameniponya, sasa ni uhuru.
Ni hai.
Kabisa.
Unajua kuna yule ameimba wimbo Amazing Grace. Mimi nilikuwa nimepotea, lakini sasa nimepatikana. Nilikuwa kipofu, sasa ninaona.
Kipofu, nimeona
Kwa hivyo Yesu anapoingia ndani yako, kuna shahidi asiyetarajiwa. Watu hawa ambao tumezungumza wana uwezo wa kubadilisha na kutangaza Yesu. Na hii inawezekana kwa sababu gani?
kabisa.
Neema ya Mungu.
Mwalimu, umegusia juu ya huyo mtunzi anaitwa John Henry Newton. Kumbuka ukisoma hadithi yake, huyu alikuwa anahusika na kushika watu hasa wa Afrika na kuwapeleka kule ng'ambo kuwafanya watumwa. Hiyo ndio kazi yake ilikuwa.
Asante.
Lakini mwishowe alipokutana, alijifanya ameokoka, ndiye anawapata pale.
Slave trade
Alipokutana na mhubiri mmoja, akamwambia, kumbuka hawa ni wanadamu kama wewe.
ni wanadamu.
Asante mwalimu. Kwa hivyo hadithi hiyo unaweza kuifuatilia, utaipata ujue naye alivyopata wokovu wa Mungu.
Kabisa.
Sasa walimu, unajua tunaweza kutangaza Yesu amekufa, na yeye kweli ya Yesu amekufa. Sasa sisi ushahidi wetu ni kutangaza Kristo wa aina gani, mwalimu?
Tunafaa tutangaze Yesu ambaye amefufuka. Hiyo ndio habari ambayo tuko naye na inaitwa habari njema.
Amina.
Kwa nini ni njema? Kwa sababu Yesu alikuwa amekufa, ikawa ni habari mbaya. Na sasa Yesu amefufuka, ni habari njema kwa watu wote. Maana yake hiyo ndio wokovu.
Sasa mwalimu, wakati Maria wanaenda kaburini siku ya kwanza asubuhi, walienda wakiwa na taswira fulani, na kwa kweli hata moyo wao. Hebu tueleze kifupi kabla wajue Kristo amefufuka.
Asante sana. Ilikuwa Ijumaa jioni na Sabato ilikuwa imekaribia. Na ikawa hao wanawake wawili. Kuna huyu Maria ambaye ni Magdalena na kuna ule Maria mwingine na Salome. Wakawa wanaenda kuangalia penye mwili wa Yesu umezikwa.
Aha. Kwa haraka mwalimu.
Na ikawa kwamba wameshuhudia kwamba Yesu amefanya nini?
Amefufuka.
Amekufa. Na kwa kweli Yesu alikuwa amekufa. Na wakapumzika siku ya Sabato kama vile amri ilikuwa na ashiria. Ilipofika asubuhi na mapema siku ya kwanza ya juma ambaye ni Jumapili, wakarauka wale wamama wawili tu wakakimbia mpaka pale kaburini. Maanake walikuwa wanajua na walikuwa wanabeba nini? Manukato. Taswira yao ni kwamba Yesu bado yu kaburini, Yesu bado amekufa.
Nyumo kaburini.
Taswira yao ni kwamba wanaenda kupaka ile manukato kwa mwili wa Yesu.
Na mioyo yao ilikuwa namna gani?
Mioyo yao ilikuwa ya kulia, mioyo ambaye ina huzuni mwingi sana. Maanake Mwokozi wale ambao walikuwa wanatarajia amekufa, yu kaburini.
Lakini sasa wamefika pale, amefufuka.
Asubuhi pale kaburini walikuwa na waza wakisema, sasa nani atatoa lile jiwe? Maanake ile jiwe ilikuwa nzito.
Aha.
Wakakutana na malaika. Malaika akawaambia, najua chenye mnatafuta. Mnatafuta Yesu Mnazareti.
Hayumo.
Hayumo hapa, amefufuka.
Amina.
Wakashangaa, wakapigwa na butwa. Na malaika akaambia, najua ni kwa nini. Hebu tazameni penye alikolazwa.
Hayupo.
Ameshafufuka. Wakaamini, ikawa ni habari njema.
Na sasa ikawabadilisha mioyo.
Ikawabadilisha hata taswira yao ikabadilika.
Je, walibakia kule kaburini?
Inaitwa kutoka ile huzuni mpaka furaha.
Walibakia kule?
Hawakubaki, walikimbia moja kwa moja.
Waliondoka kutangaza nani?
Hawakwenda nyumbani kwao.
Kuambia wanafunzi kutangaza Yesu aliyefufuka.
Walienda kutangaza kwamba Yesu amefufuka.
Yeah.
Na kwa hivyo mwalimu Shaban, Yesu anapofufuka, ukikutana na Yesu aliyefufuka, utabakia vivyo hivyo au kuna badiliko?
Na nashukuru sana unapokutana na Yesu ambaye aliyefufuka, hautasalia pale pale, kwa sababu mwangalie hawa wanawake.
Kwa haraka tuna dakika 2 tu.
Namgusia sana mwanamke Mariam Magdala aliyeshuhudia Kristo,
Aha.
Hata alitolewa mapepo 7.
aliyejawa na huzuni, aliyekuwa na mapepo saba. Huyu mwanamke baada ya kumfahamu Kristo na kuambiwa kufuata, yeye naye pia alimfuata Yesu mpaka kufa, akashuhudia amekufa. Sasa anapoambiwa kuwa amefufuka, alibadilika, alijawa na furaha
Aha.
Furaha.
na alitoka moja kwa moja kwenda kuambia wale bana, vipi bana, huyu yule ambaye
Akaenda kuwa shahidi.
Wacheni kuwa na huzuni, amefufuka.
mliyeshuhudia amekufa, wacheni huzuni, amefufuka.
Na amesema tutakutana wapi?
Amefufuka. Galilaya.
Galilaya.
Kwa hivyo sisi tuko hapa kumtangaza Yesu aliyefufuka,
Aliyefufuka.
Aliyefufuka.
na ukutanapo naye huwezi kutulia, utaenda kumshuhudia kama tutakavyoona Paulo walivyoshuhudia Yesu aliyefufuka. Walimu, labda kidogo tu katika Luka 24 mstari wa 27 kuendelea, Yesu aliyefufuka huyu anakutana na wanafunzi wawili kuelekea Emmaus. Dakika moja, nini kilifanyika walipokutana?
Asante. Ilikuwa hiyo Jumapili tena mwalimu, na ilikuwa bado asubuhi asubuhi. Wale majamaa walikuwa wanaenda Emmaus, walikuwa wale wawili. Njiani wakakutana na Yesu, lakini Yesu hakujidhihirisha kwao. Ikawa tu amekutana naye anatembea. Akaambia, hii ni habari gani mnaongelea? Akamwambia, kwani wewe ni mgeni Yerusalemu?
Mgeni?
Haujui chenye kilichotendeka? Yesu amefufuka. Kumbe hawajui huyu ni Yesu ambaye wanamueleza. Kumaanisha hata wale ambao walisikia wakawa tena wanapeana ushuhuda, hata wanatolea ushuhuda Yesu kwamba Yesu amefufuka.
Sasa Sasa mwalimu, walipofika Yerusalemu, Yesu akawafunua mawazo, wakajua ni yeye.
Ni yeye.
Walifanya nini?
Walifurahi sana tena. Yesu
Wakaendelea na safari.
walirudi Yerusalemu
Kufanya nini?
Walikuwa wakielekea Yerusalemu.
kwenda kutangaza kwamba tumekutana na yeye.
Kwa hivyo ina maana ukutanapo na Yesu huwezi kutulia, huwezi endelea na safari yako, lazima urudi kutangaza upendo
Huwezi tulia.
Kabisa, walienda
wa Nyasaye.
Kabisa.
kutangaza. Na unajua ilikuwa usiku mwalimu, hawakulala, wakarudi moja kwa moja mpaka Yerusalemu kwa sababu ya Yesu ambaye wamemwona amefufuka ukweli.
Lakini ajabu ni kwamba kwa sababu ya Yesu aliyefufuka. Yawezekana tukamtangaza Yesu aliyefufuka kama mashahidi.
Ndio.
Lakini ajabu ni kwamba Marko 16:11 wanafunzi walikataa kuamini Maria. Hawakuamini mpaka wakachomoka mbio kwenda kuwaona kweli ni hakika amefufuka.
Walikataa. Ndio.
Mwalimu,
Ina maana gani wewe
Wakiongozwa na Petro.
unajua unajua mwalimu, sisi ni tusikatae mwalimu, tusikatae, sisi ni binadamu.
ukishuhudia na watu wakatae? Dakika moja tunakwenda kwenye ni kweli.
Na unapopata habari kama hizo kwamba mtu amefufuka, wacha hata hiyo habari, sisi sote huwa tunajua mtu anakufa, lakini ukisikia rafiki yako ambao ule ambao unamjua amekufa, unajua unasikia watu wengi wanasema hapana, siamini kwamba amekufa.
Ni vigumu.
Hiyo ni habari ya kukufa.
Na ya kufufuka.
Wacha sasa ya kufufuka. Habari ya kufufuka itakustusha moyo. Na unajua sisi wanaume tunakuanga na shida moja.
Mwalimu.
Ukiambiwa habari kama hizo huwezi kuamini ovyo ovyo.
Sasa ina maana wewe kama shahidi, yawezekana unamtangaza Yesu na watu wanakataa. Mimi nimehubiri kwenye crusade nyingi, wengine wanashangaa unahubiri nani? Ilisikutisha, wewe tangaza Yesu aliyefufuka.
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 Walikataa kuamini Maria, walikataa kuamini Paulo na wengine, lakini alizidi kumtangaza Yesu aliyefufuka.
Alimzidi kumtangaza.
Ninashukuru sana mpenzi mtazamaji. Naamini kwamba umebarikiwa na bado tunazidi kupanua mawazo yako katika kulichanganua hili neno. Wewe ni shahidi wa aina gani? Mashahidi wazuri ndio hawa tunaowaangalia. Usiende mbali, Mungu akubariki unapotulia kwa kusikiliza wimbo huu.
Mji ule unameta meta, milangoni ya lulu, mji mzuri, mwana-kondoo nuru, hapana giza pale, watakatifu hawatahitaji nuru tena, mchana hauishi mjini mzuri, kifo hapana pale, tutaishi milele na furaha tutaipata milele. Nina tamanio la kuingia mbinguni, mji mzuri, mji mwema, mahali ambapo hapana shida, ni kusifu milele milele. Yesu atakuwa kiongozi wa kwaya kuu ya mbinguni, tutaimba kila siku milele milele. Nina tamanio la kuingia mbinguni, mji mzuri, mji mwema, mahali ambapo hapana shida, ni kusifu Milele. Yesu atakuwa kiongozi wa kwaya kuu ya mbinguni, tutaimba kila siku milele milele. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Mji ule unameta meta, milangoni ya lulu, mji mzuri, mwana-kondoo nuru, hapana giza pale, watakatifu hawatahitaji nuru tena, mchana hauishi mjini mzuri, kifo hapana pale, tutaishi milele na furaha tutaipata milele. Mji ule unameta meta, milangoni ya lulu, mji mzuri, mwana-kondoo nuru, hapana giza pale, watakatifu hawatahitaji nuru tena, mchana hauishi mjini mzuri, kifo hapana pale, tutaishi milele na furaha tutaipata milele. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu.
Karibu.
Karibu sana mtu wa Mungu, asante maana wewe ni mwaminifu, ungali pamoja nasi. Sasa kipindi hiki bado tunaangalia hawa mashahidi na pia ushuhuda. Ninajua una ushuhuda wa kibinafsi. Huo ndio ushuhuda ulio bora wa kumpokea Nyasaye. Unapopokea huo ushuhuda huwezi kunyamaza kimya. Ndio maana tuko hapa ili kukuletea habari hii. Walimu, kuna watu walioishi maisha mabaya zamani.
Naam.
Labda watu hawa maisha yao yalikuwa ya chini kimali au kifedha au kielimu, au watu hawa pia kuna maisha yaliyokuwa mabaya mabaya.
Kifedha, kiuchumi.
Lakini hapa tunaona katika muktadha wa Biblia tunakutana na wanafunzi wa Yesu Kristo. Unaposoma Matendo ya Mitume 4 ile 13, tunakutana na watu wawili, Petero na Yohana.
Na Yohana
Na Yohana.
Mwalimu, tupe habari muhtasari tu.
Unapoangalia Petero na Yohana ni watu ambao wengi walikuwa ni wavuvi, ni wanafunzi ambao mara nyingi hata elimu hawakuwa nayo, ni watu ambao walidharauliwa, lakini walipokutana na Yesu walibadilika baada ya kuonja utamu wa Yesu.
Sasa mwalimu, unaposema walidharauliwa wavuvi, hapa Kenya tuna wavuvi, hata mi huvua samaki. Sasa kwa nini unafikiri waliweza kudharauliwa zamani hizo?
Wajua kuna kazi ambazo zilikuwa zikionekana duni machoni pa watu, na ni watu ambao hawakuwa na kisomo, hawakuwa na hadhi yote.
Lakini ukumbuke pia miongoni mwao alikuwepo Mathayo ambaye alikuwa ni mtosha ushuru.
Ndiyo, lakini tunaangalia wale waliokuwa mstari wa mbele ambao ni Petro na Yohana na Yakobo.
Aha. Aha.
Hao ndio walikuwa karibu sana na Kristo, na ni watu walikuwa na elimu ya chini sana katika jamii, na ni watu ambao walionekana hawana uwezo, hawana usemi wote katika jamii.
Sasa tumefika Matendo ya Mitume 4:13. Nini kilifanyika?
Sasa wanaposimama walihubiri kwa kiongozo na Kristo. Walipomuonja Kristo kupitia kwa Roho Mtakatifu, watu 3,000 walibadilika.
wakabatizwa.
Yaani kuhubiri tu hivi wakati mmoja watu 3,000 pap.
Kuhubiri tu walibadilika. Na hawa ni watu hawakuenda katika somo la theolojia,
Mwalimu, subiri kidogo. Wewe siku nyingi umehubiri, mhubiri wa siku nyingi. Ile siku ulitia bidii sana ukahubiri, wangapi waliongoka? Swali la balagha usijibu.
Hata usiseme mwalimu, usiseme.
Sasa watu hawa wanapohubiri wanaongozwa na Roho Mtakatifu, watu 3,000 wanaingia kanisani.
walibatizwa kabisa.
Unajua hapo tuko Matendo ya Mitume 4, mpenzi mtazamaji. Alafu tena wanapohubiri
5,000.
5,000.
4 4 5,000 wanaingia kanisani.
5,000. Pop.
Tena siku nyingine wanapohubiri kanisa linazidi kupata watu, wanazidi kujisalimisha kwa Nyasaye.
Zinajaa.
Hasa watu hawa, nini hiki kilichowabadilisha kabisa hadi wakamsimamia Yesu? Hawakuweza kunyamaza na kujidharau kwamba ndivyo mazingira yalivyo, Mwalimu Jones.
Mwalimu, unajua nakumbuka kabisa vizuri niliposoma hiyo hadithi. Petero ndiye ambaye alikuwa mstari wa mbele kuhubiri. Na hii ni siku ya kwanza baada ya kupokea Roho Mtakatifu, ile siku ya Pentekoste. Na waliposhuka pale Yerusalemu kutoka kile chumba cha juu, wakakutana na watu, akaanza kuhubiri Petero. Na ilikuwa asubuhi saa 3, akaanza kuhubiri. Watu 3,000 kubatizwa si mchezo. Nini ilikuwa ndani ya mioyo yao ambayo ilikuwa inawachoma? Ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Ile mkate bana ilikuwa imeingia ndani yao, ndio maana yake ilikuwa inawachoma. Na unajua ukiwa na Roho Mtakatifu ni kwamba hutanyamaza, itabidi uhubiri kilicho ndani yako.
Sasa walimu, angalia maisha yalivyokuwa yanabadilika. Petero tabia yake ilikuwa sampuli gani mwalimu?
Ni mfupi kerere,
Petero ni mtu ambaye alikuwa anamuita kama ni gaidi, ni mtu ambaye kimbelembele, ni mtu ambaye mara nyingi alitembea na kisu
Ni kimbelembele. Ni mjuaji.
mjuaji, mjuaji huyo.
mfukoni, ni mtu ambaye alikuwa ni mjuaji, kila kitu alikuwa mstari wa mbele.
Alipokutana na Yesu,
Alibadilika akawa ni mtu mpole na ni mzuri, mtulivu kabisa.
mtu mtulivu, anafanya injili inaendelea
Anafanya
Anjili
mbele.
injili.
Mwalimu, wapo Yakobo na Yohana waliitwa watoto wana wa nini?
Wa ngurumo za
wangurumo
Lakini walipokutana na Yesu ngurumo zilienda wapi?
radi. Walipokutana Yesu. Unajua naamini hao jamaa walikuwa watu wa hasira sana. Ukiwachokoza kidogo wanakutandika.
na ni mapacha.
Walipokutana na Yesu, ndio maana Yesu alikuwa amewaita hiyo jina, the sons of thunder ama the men of thunder. Walipokutana na Yesu wakawa watu wangwana sana. Hata ukutana na Yohana hauwezi ukaamini yeye.
Sasa walimu, watu wanapokutana na Yesu Wanahabari, yaani lugha nyingine story, ambao lazima waiseme na kufikishia wengine. Labda niweze kuuliza Mwalimu Jeremy, wapo watu wengi ambao wamekutana na maisha yakabadilishwa, wakawa ni mashahidi wazuri.
Naam.
Kwa mfano mwanamke Msamaria.
Mwanamke huyu Msamaria alipokutana Yesu, Yesu alimweleza, akamweleza maisha yake na akajua kuwa alikuwa ni mwanamke mbaya, ni mtu alikuwa mwasherati, ni mtu hakuwa na mume, alikuwa na nyakuwa wanaume za watu anawachukua.
Alikuwa mtu mzuri? Hilo ndilo swali nauliza. Lakini sasa
Sasa alipobadilishwa, alipokutana Yesu, baada ya Yesu kumwelezea maisha yake na akajua huyu ni nabii ambaye tulihubiriwa, akajua kweli ndio huyu atakayekuwa mwokozi wetu. Alibadilika. Na alipobadilika hakunyamaza, alikimbia,
Alikimbia kwa jiji nzima.
Akawa shahidi ambaye hakutarajiwa.
shahidi kabisa
Maisha yalikuwa yamebadilika, watu wakaja kwa Yesu kupitia mwanamke huyu.
Mwanamke
Ni kweli. Je, katika maisha yetu ya leo hii Mwalimu Jones, kuna mtu au kuna watu wanaoishi maisha ambayo yamebadilika na maisha yale yaliyobadilika sasa yanabadilisha wengine?
ipo.
Kwa mfano
Unapoangalia kuna mzee nampenda sana kule Eldoret.
Na kule Eldoret kuna mashahidi ninaona umewataja
Wako wengi kule Eldoret.
na kwinginepo mtazamaji.
Inamaanisha neno la Mungu limeenea kule sana. Huyu mzee alikuwa mlevi na mlevi wa kupindukia. Unajua hali ya wazee kule kwetu kuna mahindi mingi, sasa kutengeneza pombe chang'aa ni rahisi sana. Huyu mzee alikuwa mzee mlevi kupindukia. Na hiyo meno yake ambaye ni hii ya mbele, alipata ajali kwa sababu ya ulevi na akaangukia jiwe zikavunjika. Lakini siku ambayo walikutana na Yesu ana kwa ana, akabadilika, akawa mhubiri wa kwanza kupeleka ujumbe kwa wale ambao ni walevi.
Amina.
Na unajua alikuwa anaambia walevi aje? Si mnajua nyinyi mimi ni mlevi na meno yangu ni shahidi kwamba nilikuwa mlevi.
Sasa haipo.
Haipo, maana yake ilikuwa ya ulevi. Sasa mmeona maisha yangu imebadilika. Na kwa kweli amebadilisha wengi kwa sababu ya hiyo ushuhuda wa kibinafsi.
Amina. Wa kibinafsi.
kibinafsi.
Mwalimu, soma Matendo ya Mitume 4:16 ili uweze kuona ushahidi huo, maisha yalivyobadilika.
4:16.
Hawa watu walisema namna gani?
4:16 inasema, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kuwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana.
Hawawezi kukana. Kwa sababu gani? Yule bwana aliyeponywa alikuwa amesimama pale.
Alikuwa amesimama.
Amesimama hapo hapo.
Kwa hivyo ni ishara tosha kwamba kwa hakika Mungu yupo na maisha yamebadilika.
Yamebadilika.
Kwa hivyo maisha yakibadilika, kuna mtu anaweza kukana?
Hakuna mtu anaweza kukana.
Hakuna.
Asante walimu. Sasa tunapoendelea, kwa wakati uliopita tumekuwa tukizungumza hapa na Mwalimu Jones, tukasema mtu huyu ambaye maisha yamebadilika anakuwa barua. Kuna kitu ulisema kile.
Anakuwa barua inayosomeka.
Inayosoma.
Ehe. Kwa hivyo yeye akitembea
Akitembea watu wanasoma tabia yake.
amebadilika, si yule wa jana, ni mtu ambaye amekuwa kiumbe kipya.
Amebadilika, si ule wa jana.
Sasa Mwalimu Jeremy, ukiingia katika Matendo ya Mitume ile 26, sasa kuna wakati ambao tunataka kushuhudia tajriba yetu, yani experience, uzoefu wetu tunataka kutoa ili uwe kama shahidi.
Naam.
Sasa tunaona kwamba yupo mkuu aitwaye Agripa.
Agripa.
Hebu tupe habari kuhusiana naye na akina Yohana.
Paulo anamwelezea huyu mfalme Agripa vile ambavyo alipatiwa barua kuelekea Dameski. Na alipofika katikati, kabla hajafika ule mji wa Dameski, alikutana Kristo.
Yes.
Alipokutana Yesu, Yesu Akazungumza naye, akaona uzuri wa Yesu, akambadilisha.
Mhm. Mhm.
Sasa Paulo anaposimama mbele ya Agripa, anamwelezea uzuri wa Kristo, mahali alimtoa, mahali ambako alimbadilisha kutoka kwa Sauli.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa amekuwa Paulo ambaye yuko ndani ya Kristo, na yale ambayo alikuwa akiyafanya yalikuwa yanamtukuza Kristo na kueneza ushuhuda wa Kristo.
Mhm. Mhm.
Baadaye ndio mwana mfalme Agripa anasema, sasa nawe unataka kunibadilisha?
Aha. Hapo tunafika tu tujue baada ya sisi kutoa ushuhuda ina uwezo gani kwa yule anayesikiliza. Sasa walimu, asante. Nikusomea aya mbili ili uweze kusherehesha. Matendo ya Mitume 26 aya ya 8. Paulo anauliza swali. Kwa nini limedhaniwa kwenu kuwa ni neno lisilosadikika kwamba Mungu awafufua wafu? Haya, twende 26. Yaani 16 hiyo hiyo. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako.
Na usiyaona.
Mwalimu, Paulo alikuwa anatoa ushuhuda kujihusu au kuhusu Yesu aliyefufuka? Yaani ushuhuda wake ulikuwa wa aina gani?
Asante sana.
Mm.
Unapoangalia Paulo ameletwa mbele ya mfalme, na ni kwamba kwa sababu huyu anahubiri Yesu ambaye amefufuka, anahubiri kupitia hiyo jina.
Mhm. Mm. Aha. Mhm.
Na Paulo anapoletwa mbele zake, napenda kwanza vile Paulo anaanza
Mm. Kujieleza.
kujieleza.
Mm.
Anamwambia mfalme, leo nina bahati kubwa sana kusimama mbele zako ili niweze kutoa ushuhuda wangu mbele yako.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Na unapoangalia ni kwamba ushuhuda huu wote wa Paulo uko katika Yesu ambaye amefufuka.
Mhm. Mm. Amina.
Maana yake huyo Yesu ambaye alifufuka alikutana na yeye ana kwa ana.
Mhm. Mhm. Asante mwalimu. Ushuhuda kamili ni ushuhuda kuhusu nani?
Yesu.
Yesu
Si ushuhuda kuhusu wewe mwenyewe. Huo ndio ushuhuda ambao tunastahili kutekeleza katika maisha yetu. Kila ambacho Kristo alikifanya, Kristo anachokifanya na atakachokifanya, huo ndio ushuhuda
Fanya. Fanya.
ndio ushuhuda.
tosha. Mwalimu, hasa ukisoma kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Yohana 1:1, hebu turudi pale ili tujue ni haya mambo ambayo tunayasema yalitoka wapi?
Naam.
Sisi ni mashahidi sampuli gani? Tuko pale mwalimu. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:1. Soma hadi 3 ili tusikilize habari kiasi.
1:1 nasema, lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Na uzima huo uliodhihirika, nasi tumeona, tena tushuhudia na kuhubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa wa Baba ukadhihirika kwetu.
Mm. Mhm. Mhm. Asante mwalimu. Sasa haya tunaoyahubiri na jinsi ambavyo umesoma hili neno.
Naam.
Neno hili uzima linapatikana kwa yale tuliyoyaona, tuliyoyasikia, au tu ni neno limekuja tu kwa bahati mbaya katika Biblia?
Nafikiri si kibahati mbaya.
Mhm.
Unapoona yale ambayo Yohana anayoyatazama, anayoandika, aliyashuhudia, aliyatazama, aliyapapasa, ambayo ni Kristo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Alikuwa kilala kwa kifua cha nani? Cha Kristo.
Mhm. Mhm.
Alimpapasa. Kwa hivyo Kristo huyu ndiye alileta uzima huu wa milele ambao Yohana na wengine walihubiria.
Mhm.
Ndio ushuhuda thabiti wa kutuwezesha nasi kumfahamu Kristo, ili tumpapase, tumsikie na kumgusa, maana ndio uzima wetu.
Mhm. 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 Asante Mwalimu Jones. Sauli alikutana na Yesu akabadilishwa. Ilitosha au sasa tutaishi namna gani? Tuliokoka na ndio hivyo tu. Mhm.
Mwalimu, asante sana.
Mm.
Tumeona Yesu akibadilisha.
Mm. Mhm.
Unajua mtu atasema
Mm.
sasa nitajuaje hata huyo Yesu yuko?
Mhm.
Mwalimu, nataka nikupatie habari.
Mm.
Huyu Paulo ambaye tunaongelelea hapa,
Mhm.
Yeye alikuwa mpinga Kristo namba 1. Na alipopinga Kristo kwamba Kristo hajafufuka, akakutana naye hana kwa hana. Hata Yesu akamwambia, mbona unanisaliti? Na unapoangalia hiyo experience ambayo Paulo alipata akiwa Sauli na akabadilika akawa Sauli, ni kwamba alipokea ile badiliko kutoka kwa Yesu na akawa kweli alibadilika na Yesu akaishi ndani yake. Unapoangalia wakati huu, watu wengi wanasema kwamba hii gospel ama hii
Injili.
Injili hii.
injili ambayo tuko naye, akasema ni ya watu ambao wasiojiweza, katika Kiingereza wanasema it is to comfort those ones who don't have wealth. Umesikia habari kama hizo? Lakini ukiangalia ujumbe huu, huwe tajiri namna gani, ujumbe huu utakubadilisha.
Amen.
Uwe fukara namna gani, ujumbe huu itakubadilisha. Kumaanisha ujumbe huu ni ya watu wote na ni kwa wakati wote.
Na kwa wakati gani uliopita?
Hata Yesu yu hai sahi. Tunaposema kwamba Yesu alifufuka, si kwamba sahi amekufa. Huyo Yesu alipofufuka yuko juu mbinguni.
Na kwa hivyo ni nani anayeishi ndani yako?
Yesu ndiye anayeishi ndani yangu.
Nani aliye hai ndani yako?
Yesu ndiye aliye hai ndani yangu.
Ni Kristo.
Kwa hivyo sisi tunapoenda kushuhudia, anayeshuhudia ni Yesu Kristo kupitia kwetu na
Si Yesu ndani yangu.
Ndiyo.
kwa matendo yetu.
Kabisa.
Sasa ndiyo kuna shuhuda ambazo zinaweza zikamtoa mtu machozi, shuhuda ambazo zinaweza kumleta Yesu, mtu kwa Yesu akabadili mtazamo wa maisha yake. Kama ulivyosema Mwalimu Jeremy hapo awali, Paulo anapoleta habari kumuhusu Yesu, Agripa anamsikiliza kwa makini.
Sana.
Kuna neno moja alilolisema. Sasa nakupa nafasi uliweze kuliweka wazi.
Na unapomwona Paulo anaposimama mbele ya Agripa, anaongea na huyu mfalme moja kwa moja.
Kwa moja.
Na ni mtu sasa alikuwa ni mzee ambaye ni Paulo, ambaye alikuwa amesafiri maeneo mengi akishuhudia uzuri wa Yesu katika Mashariki ya Kati na Mashariki ya Mbali. Na unapomwangalia huyu Paulo anaposimama, alikuwa ni mtu akijifahamia mwenyewe. Alikuwa ni Mrumi na alikuwa pia ni Myahudi. Sasa aliposimama mbele yule mfalme hakuweza kujidhihirisha kuwa ni Mrumi ama ni, lakini alishuhudia yeye ni Mkristo ambaye ni mfuasi wa nani? Wa Kristo na ni mtume. Anapomfundisha, yani kumsimulia mfalme huyu, alimwonyesha mambo yale yote Kristo amemtendea, kukutana na Yesu. Hadi tunapompata huyu mfalme alipoona yale ule ushuhuda uliombadilisha Paulo ukamgusa huyu mfalme.
Na sasa mwalimu, acha tusome hapa ili usiseme sana, watu waweze kuelewa kwa kupitia kwa Biblia vile vile. Sasa hebu angalia aya ya 27. 26, 27, Matendo ya Mitume. Hivi ndivyo inavyosema. Mfalme Agripa, je, wawaamini manabii? Najua ya kuwa wawaamini. Sasa nataka uweze kuangalia ushuhuda huu ulivyo na uwezo mwalimu.
Kabisa.
Anauliza mfalme mbele ya watu wote swali kama hilo. Alafu anasema Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Hiki Kiswahili finyu sana. Kiingereza inasema for these words you almost persuaded me to be.
What? A Christian.
Hebu soma mwalimu. 28.
Inasema, then Agrippa said to Paul, do you think that in such a short time you can persuade me to be a Christian?
Aha. Ehe.
Paul replied, short time or long, I pray God that not only you, but all who are listening to me today may become what I am, except for these chains.
Sasa sikiliza mwalimu.
Naam, naam.
Hapa Paulo anatoa ushahidi ambao ni wa kibinafsi.
Wa kibinafsi.
Endelea mwalimu, dakika moja alafu
Sasa nilikuwa nikisema hivi, Paulo anaposimama alipata fursa.
tukunje jamvi.
Na anapopata fursa anaongea moja kwa moja na mfalme ambaye hakuwa na watu wanamsikiliza pale.
Na watu wanamsikiliza.
Na anapotoa ushuhuda anaelezea uzuri wa Kristo mahali alipomtoa. Na anapoelezea ndipo anamuuliza, je, unaamini manabii?
Na anapeana jibu.
Anapatiana jibu. Ndipo mfalme anasema, katika hotuba yako fupi hii, je, inaweza kunibadilisha kuwa Mkristo? Katika ushuhuda na yale maneno ambayo Paulo alikuwa akiyasema, ingawa yalikuwa yanahusu maisha yake, lakini yalimuinua Kristo mbele ya yule mfalme.
Mwalimu, ina maana ushuhuda wetu unastahili kubadilisha watu au unastahili kuwatisha zaidi
Unastahili kuwabadilisha watu, kuwaleta kwa Kristo
na kuwaleta wanaposikiliza hiyo hotuba?
Kwa Kristo.
kabisa.
Lakini mwalimu, hii ushuhuda ili mtu aweze kubadilika inategemea muda gani? Lazima ichukue mwaka mzima, ichukue endelea mwalimu.
Asante. Asante. Unajua kwa Kiingereza wanasema power of a personal testimony. Yaani
Uwezo wa ushuhuda wa kibinafsi.
uwezo wa ushuhuda wa kibinafsi unapoitoa mbele ya wale ambao wanakusikiza, na si unaitoa tu, ni kwamba lazima kuna jambo. Kama sasa huyu Paulo, unaona anapoanza ushuhuda huu mbele za mfalme ni kwamba yeye ako na opportunity. Anasema I'm fortunate today kwamba nasimama mbele yako ili nitoe my defense. Na unapoangalia ni kwamba Paul takes advantage ya hiyo nafasi, na ni nafasi mfupi ya kujitetea ndio unyongwe. Ilikuwa hivyo.
Ehe.
Ajitetee, akipatikana atanyongwa tu mwisho mwisho.
Basi akimaliza
Atanyongwa. Sasa anapokuja mbele za mfalme anakuwa na jasiri, aone mwisho ya yeye kunyongwa. Yeye anaangalia hali ya kushuhudia kwamba Yesu amefufuka na Yesu ni Bwana. Na anaongelesha mtu ambaye ni mfalme ambaye ajui Mungu. Na anapotoa unaangalia ni kwamba kumbe katika ushuhuda, mwalimu, nimejua jambo fulani. Katika kutoa ushuhuda mbele za watu ni kwamba kama ile sasa ya personal, ile ya kibinafsi, ni kwamba lazima ulete watu kutoka penye ulikuwa. Usitoe hii yenye unaonekana
Mahali ulikokuwa.
ulikokuwa ndio ya maana, manake watu wako pale. Ulikokuwa ndio ya maana. Ili unapoleta
Ushuhuda huu wote.
hiyo ushuhuda, unapofikia sasa penye uko, watu watasema kwa hakika huyu Mungu lazima anabadilisha.
Mwalimu, swali lilikuwa ni muda gani utachukua kubadilika?
Uliza.
Vile Paulo amemweleza huyu Agripa, Agripa anamwambia wewe unafikiria kwa muda huu mchache unaweza kunibadilisha. Paulo anajibu namna gani?
Anasema kama ni short ama ni long, it doesn't matter. Lakini what matters is I pray God that not only you.
Soma mwalimu kwa Kiswahili kwa sababu mwalimu nataka ajibu swali langu, ametoroka sana.
Soma kwa Kiswahili, naona tumeenda Kiingereza mingi hapa. Na epa epa, na epa epa, na epa epa.
Ni 26,
29, 9, 9, 29.
26,
Haijalishi mwalimu. Haijalishi. Soma.
26
9 9
26, 29.
9.
9, okay. Inasema kuwa Paulo akamjibu, namuomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu ila na hao wote wanaonisikia leo wawe kama mimi, isipokuwa viungo hivi, vifungo hivi.
Sasa mwalimu, acha nijibu.
Kabla ujibu, wakati mwingi unahubiri, wakati mwingine unahubiri dakika 10, wakati mwingine nusu saa, wakati mwingine saa nzima.
Sawa.
Sasa inajalisha vipi katika muktadha huu ili niweze kuokoka? Inategemea muda gani huo?
Asante, asante. Haijalishi muda ambayo utachukua. Unaweza kuwa muda mfupi ama ukuwe muda mrefu. Kama huu wa Agripa ilikuwa muda mfupi. Na kwa kweli unaona alikubali maneno, lakini hakutaka kubadilika. Alikuwa mfalme mjanja. Sasa sisi tunapohubiri tusiangalie muda ile ambayo tunachukua. Tukasema hawa watu wacha tu niwapimie nusu saa, hii inatosha. Ama hawa watu ni vichwa ngumu sana, wacha nihubiri masaa mawili.
Niende masaa utakuwa umepoteza kabisa.
Utakuwa umepoteza. Kwa Mungu haijalishi, kama vile roho inapenda iongoze.
Amina. Sasa Mwalimu Jeremy, ningependa tu katika hali ya kukusanya na kumalizia kipengele hiki, ushuhuda ambao tunatoa, mashahidi wazuri, tabia zao zitakuwa za aina gani katika karne ya 21 tunapofunganya?
Naam.
Nashukuru sana. Kwa mfano ikiupatia, unapoangalia wale wanafunzi wa Yesu mitume walipobadilika, tabia zao zilikuwa na matokeo mazuri kwa wale waliokuwa wakiwatazama. Katika maisha yetu sisi hasa tuko katika karne ya 21. Shuhuda zetu ambazo tumezipata, yaani baada ya kumpata Kristo, lazima tuonyeshe wale watu ambao hawajafahamu Kristo watusome sisi. Vile mwenzetu alisema kuwa tuwe barua inayosomwa. Unapotembea popote pale, hata kwa jirani yako mnaishi naye, anapokuona hivi anakuona huyu ni Kristo yu ndani yako. Ndio maana mara nyingi kuna mmoja jirani ananiita pasta. Ni kwa nini ananiita pasta? Kwa sababu huenda ameona tabia zangu ni tofauti na watu wengine.
Asante mwalimu. Mwalimu Jones.
Asante sana. Tunaishi kweli karne ya 21. Na mambo yamebadilika. Unasikia watu wanasema this is a modern world. Kwamba ni dunia ya kisasa. Lakini wacha nikwambie, mwanadamu ni yule yule. Abadiliki. Tabia zilizokuweko kule mwanzo ndio zipo mpaka sasa hii. Watu wanauana, watu wanachukiana, watu hawapendi Mungu, watu wako na hali ya kibinadamu. Na unapoangalia hao wote wanahitaji Yesu. Kwa hivyo tunapotoa ushuhuda huu wa kibinafsi, kwamba nimependa hata vile mwandishi ameandika ni kwamba imesema wale ambao ni wazuri, imesema
Mashahidi wazuri.
mashahidi wazuri. Inapotumia jina mashahidi wazuri, ukiangalia ule ambaye alikuwa kule makaburini ameshikwa na pepo, kwa macho ya kibinadamu si ati ni mzuri, lakini kwa macho ya kimbingu huyo ni shahidi tosha kwa kazi ya Mungu. Angalia, wakiangalia kwa macho ya binadamu maisha ya Sauli, kama kina Petero wangepima, wangesema huyu hastahili kwenda mbinguni. Huyu ni candidate wa kwenda motoni. Lakini angalia kwa macho ya kimbingu, huyu ni shahidi tosha kwa kupeleka ujumbe wa Mungu iende kwa mataifa.
Amina.
Na kwa kweli alifanya.
Alifanya.
Asante. Mpenzi mtazamaji, kutoa ushuhuda hasa wa kibinafsi si kutaka kujaribu kuwashawishi watu kukubali ushuhuda wako. Ushuhuda kamili ni ule wa kumuinua Mungu. Kile ambacho amekutendea katika hali ya kukutoa katika woga, kukutoa katika dhambi, kukuletea amani, neema yake imejaa ndani yako, amekupa nguvu, amekupa tumaini na amekupa raha ndani ya uzima unaopatikana kwa Kristo. Huo ndio ushuhuda tosha ambao unaweza kubadilisha ulimwengu juu chini na kumpa mwenzako, jirani, rafiki, mtu wa nyumba yako tumaini la uzima wa milele. Tuwe mashahidi wazuri watakaoleta ushahidi ambao unapatikana ndani ya Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa kuzidi kuwa pamoja nasi. Mungu akubariki kwa kazi nzuri ya kutusikiliza. Kwa wakati tunapofunga, Mwalimu Jeremy katufungia kwa ombi.
Tuombe. Tunashukuru Baba, maana unavyotupenda. Tunakushukuru maana ndio ushuhuda wetu. Ushuhuda huu tunapoeneza kwa wale ambao hawajakufahamu Mungu, tunaomba Mungu wetu wakufahamu wewe. Wanapotutizama waone taswira na picha yako ndani yetu. Kaa pamoja nasi. Bariki kila mmoja ambaye amejumuika nasi hadi juma lijalo. Mungu wa mbingu, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Amen.
Amina.
Thank you.
Asante.